Kamati ya Uchumi na Mipango kupitia Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Mbeya leo imekabidhiwa gari aina ya Kluger yenye thamani ya shilingi milioni 21 mbele ya Naibu Katibu Mkuu Bara Wazazi Taifa Tija Sumani Magoma. Akikabidhi gari hiyo, Bahati Ndingo, mwenyekiti wa kamati hiyo, amesema walipewa taarifa na Umoja wa Wazazi ofisi mkoa wa Mbeya matatizo mbalimbali ikiwemo usafiri pamoja na kompyuta na wao kuyafanyia kazi. Ni takriban miezi mitatu tu imewachukua tangu kamati hiyo iweze kuchaguliwa, ni kutoka mwezi wa 9 na huu ni mwezi wa 12. Hii ni HAROUB TV inakupa habari hii kwa undani zaidi.
Kama kamati ya uchumi na fedha ya mkoa ya kupitia jumuiya ya wazazi, tulipewa changamoto nyingi ambazo inaikabili jumuiya ya wazazi. Mojawapo ilikuwa ni kupata usafiri, lakini pia wana upungufu wa vitendea kazi kama kompyuta, printers, lakini pia kuna shule ipo Igurusi sekondari ya wazazi, ile pia haina nyumba ya walimu, na shule pia ilionekana ipo porini, lakini hakuna mwalimu yoyote aliyekuwa anakaa maeneo ya shule kuangalia usalama wa watoto. Pamoja na hayo, kama kamati tulijaribu kuangalia tuanze vipi, tufanye vipi, tutatue changamoto mbalimbali, kwa sababu jumuiya mkoa imetuamini kwamba tunaweza tukafanya kitu kwa ajili ya jumuiya. Na nashukuru Mungu, kamati yetu na katibu wetu ni baba mchungaji. Kwa hiyo kila kitu kinapigwa maombi kwanza na vitu vinaenda kama vilivyopangwa. Nashukuru sana Mungu. Lakini kwa leo hii kama kamati tutakabidhi gari aina ya Kluger kwa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mbeya, na gari hiyo iliyogharimu milioni 21. Lakini tuna wadau mbalimbali ambao ni ndugu, jamaa na marafiki ambao wameweza kutuchangia. Ndugu naibu, sasa hivi tunatembea kifua mbele kabisa kwa sababu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anafanya kazi nzuri na inaonekana. Kwa hiyo wachangiaji wapo. Ukienda ukijidhatiti kwa taratibu wanakuchangia. Kwa hiyo na sisi tukasema tuongee na watu wetu, marafiki zetu, kama tunakaa kwenye sehemu za starehe, tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii, kwa nini ishindikane kwa hili? Kwa hiyo wakachukua jukumu hilo kama lao, wakatuchangia na tukaweza kupata gari.
Sasa mmelitekeleza kwa muda wa miezi mitatu, hongereni sana. Sambamba na hilo, ningependa kuongelea mawili matatu ambayo Jumuiya ya Wazazi Taifa tunayapigania mpaka sasa hivi. Nadhani wengi waliokuwepo kwenye kongamano letu la wazazi taifa, kuna ambao walikuwepo hapa, si ndio? Binafsi Jumuiya ya Wazazi mpaka leo hii inayoongea tuna viti viwili tu vya udiwani wa viti vya ubunge wa viti maalum. Lakini Mheshimiwa Rais huwa anatekeleza kile alichoahidi. Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake moja aliahidi kwamba atatuongezea viti vya ubunge. Na sisi Jumuiya ya Wazazi kwenye hotuba yetu tuliandika kwenye ile kongamano. Mheshimiwa Rais amesikia, na kwa kuwa anatekeleza alichoahidi, tuna imani uchaguzi unaokuja basi tupate hata viti 8 mpaka 9. Lakini pia viongozi hawa tumeomba wapigiwe kura na wajumbe wa wazazi, tusipigiwe kura na wajumbe wengine. Na hiyo sio tu jumuiya ya wazazi peke yake, mpaka jumuiya ya vijana na kuendelea. Viongozi wanaotoka jumuiya ya wazazi wapigiwe kura na wajumbe wa wazazi na sio wapigiwe kura na wajumbe wa jumuiya zingine. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Rais aliahidi, tuna imani amelichukua Na atalitekeleza. Nani kama Magufuli? Hakuna. Uchungu wa mwana. Nawapongeza sana kamati ya uchumi, mwenyekiti hongera sana, katibu na wajumbe wote wa kamati ya utekelezaji, hongereni sana sana sana. Tangu tumefika hapa Mbeya, kwa macho tu, kwa kuangalia, tumegundua kuna mahusiano mazuri kati ya chama na serikali, lakini pia tumegundua kuna mahusiano mazuri kati ya chama na jumuiya zake tatu. Niwapongeze sana kwa hilo. Mbeya sasa hivi inaonekana ina amani. Naomba mshikamano huu tuliokuwa nao sasa hivi tuendelee nao huu huu, tupendane, ili jamaa iliyokuwepo kwenye jimbo hili, naomba msimpe tena safari ya kwenda Dodoma. Hakuna chochote alichokifanya ndani ya miaka 9. Yeye ni mziki na uhuni tu. Tutakuwa tuna watoto ambao tunatarajia wakae kwenye mazingira bora. Na waomba ndugu zangu wa Mbeya, tushikamane, tumuunge mkono mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wetu, kwa kila anachokifanya tumuunge mkono, tusikubali. Juzi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alifanya ziara bara, baadaye akaenda Zanzibar. Akatokea mtu mmoja wa hovyo sana, Maalim Seif, akalalamika kwa nini katibu mkuu wa chama Bashiru anafanya ziara kule Zanzibar. Anatakiwa atambue kwamba yule ndo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi taifa. Zanzibar ipo Tanzania, na tunaongea kwamba tuko pamoja na katibu mkuu Bashiru. Ametoka yeye Zanzibar, tutaenda sisi jumuiya ya wazazi. Tukitoka sisi jumuiya ya wazazi wataenda UWT, wakitoka UWT wataenda kumaliza na vijana. Uchaguzi wa 2020, indicator hii ya uchaguzi wa serikali za mitaa ndio dira ya uchaguzi wa 2020. Tutawapiga majimbo yote, kata zote, vitongoji vyote na vijiji vyote.
Walituahidi kutukabidhi gari na vitu vingine ambavyo wataendelea kutupatia. Ndugu mgeni rasmi, lengo la mkutano huu, ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kamati ya uchumi na fedha, baada ya kufikia mwafaka wa kwamba waweze kutukabidhi gari ambalo tayari lilikuwa limeshanunuliwa, na kama jumuiya ya wazazi mkoa au jumuiya ya wazazi tunahakikisha kila jambo tunaloliahidi tunahakikisha kipo ndipo tunakitangaza, kwa sababu tumejipanga kuhakikisha tunatekeleza mambo kwa vitendo, kwa uwazi na kuhakikisha kila jambo linafanyika kwa usawa kabisa.